Mechi mnacheza dhidi ya Yanga, hebu zungumza, tuambie kwenu ni mechi ya namna gani, hususan pia katika msimamo, nafasi mliopo.
Yes. Ya kwanza nianze na msimamo. Hatuko nafasi nzuri, lakini bado tuna hifadhi kubwa sana ya michezo ambayo naweza kusema tuna michezo 17 mkononi, kitu ambacho kinatupa ujasiri wa kuendelea kupambana kuanzia kesho kuendelea. Na Kagera hii ambayo tunakwenda kucheza kesho ni Kagera mpya ambayo kama wale ambao watakuja kucheza nasi kwa kutegemea kwamba tuna matokeo yale ya nyuma, hapana, tumeshafuta tayari, na ndio maana tukaachana na mwalimu Mecky Maxime. Sasa hivi kuna Fred Felix Minziro, lakini kabla Minziro kuja alikuwepo Marwa Chambele ambaye imani yetu kubwa sana ilielekea kwake, na tayari ameshakitengeneza kikosi kiasi ambacho kinaruhusu ushindani kwa level yoyote ile, na ndio maana siku ya kesho tuko tayari kuwavaa Young Africa.
Kabla ya kuendelea, umemtaja hapo Minziro, kuna makocha wengi, pengine mmeona nini kwa Minziro na ni kitu gani ambacho mnaamini kutoka kwake?
Yani vitu vingi ambavyo tuliviangalia, japo tulitamani kupata muda mrefu zaidi wa kuweza kutafuta ni nani ambaye atafiti. Tumeangalia kwanza nafasi ambayo tupo, si nafasi nzuri, lakini tumemwangalia pia uzoefu wake katika ligi. Ligi inataka nini, yeye pia anafiti humo. Lakini pia tumeangalia kitu ambacho sisi kama Kagera tunakitaka. Hatuhitaji ufundi sana, na ndio maana pale ambapo tulikuwa tunaachana na mwalimu Mecky Maxime tulitangaza rasmi kwamba kikosi kitakuwa chini ya Marwa Chambele, tukiwa na imani kubwa kwamba falsafa za timu zinaendana na yeye Marwa Chambele. Na ndio maana unaona paka amekuja Fred Felix Minziro, falsafa za timu bado pia zinaishi naye. Kwa hiyo hatukuangalia vigezo vingi sana. Kwa hiyo ni hivyo tumeamua kumchukua, lakini imani kubwa sana inaamini katika ufundi wake.
Na bila shaka mchezo wa kesho atasimama kwenye benchi.
Uwezekano ni mkubwa sana, lakini kimbinu atakuwepo Marwa Chambele.
Sawa, mnazungumza, mnaonekana mnajiamini kweli kweli kuelekea mchezo wa kesho. Tumemsikiliza kocha pale, tukamsikiliza na mchezaji Mkandala, mnaonekana kujiamini kweli kweli. Kipi kinawafanya mjiamini? Kwa sababu mko nyumbani?
Yeah, kitu cha kwanza historia inatubeba au takwimu zinatubeba. Katika michezo sita ambayo tumecheza hapa nyumbani, tumepoteza mchezo mmoja tu dhidi ya Azam, na ndio mchezo wa mwisho. Lakini michezo yote ambayo imebaki tumeshinda na tumesale. Kwa hiyo kwa bahati mbaya naweza kusema Yanga anakuja nyumbani, uwanja ambao una takwimu positive naweza kusema kwetu sisi. Kwa hiyo hatuna wasiwasi kuhusiana na mechi ya kesho, na mechi kweli tunaitaka siku ya kesho.
Waswahili husema historia zipo kwa ajili ya kutufunza tu. Kwa wakati mliopo, mnadhani mnaweza mkaiendeleza historia ambayo mliishaitengeneza huko nyuma?
Ya, uwezekano ni mkubwa sana na uwezo huo tunao. Yaani Kagera ile ambayo tulikuwa tunasuasua kwa michezo mitatu ya nyuma, sio hii ambayo tunakwenda kuanza siku ya kesho. Kwa hiyo wao waje wakijua kabisa kuna special surprise na package ambayo tumewaandalia. Yaani hii inazungumza wazi kabisa kwamba kuna special surprise na package ambayo tumewaandalia. Kwa hiyo wao wametoka Dar es Salaam. Wamekuja wakiwa na mentality ya kwamba sisi tuko vibaya. Lakini msimamo hauamui performance ya mtu kwa sasa hivi. Yes, tumecheza michezo 13, tuna alama 13, tuko nafasi ya 14. Lakini still bado tuna energy ya kupambana. Ndio kwanza hata nusu ya michezo tutafika. Mchezo wa kesho ni mchezo wa 14. Bado tunasalia na michezo mingine 16. Kwa hiyo nguvu kubwa tutaitumia siku ya kesho na itakuwa ni nguvu endelevu.
Tumeona wamewasili mchana huu wa leo na mapokezi yao tumeshuhudia wengi, mashabiki wengi wa Yanga wamejitokeza kwenda kuwatazama. Hii haiwatishi kidogo, haijawashtua?
Tumeshazoea na ni nature tu ya mashabiki. Kwa sababu labda tu nisizungumze sana kuhusiana na mapokezi na mashabiki nature yao, lakini niwaambie tu hao ambao wamewapokea Yanga, yes, na kesho pia wawasupport katika kilio. Yeah, kwa sababu ni leo wamepokea tarehe 1, yes, na kesho pia wawasupport hivyo hivyo watakapokuwa wanaondoka kwenda kulia. Kwa hiyo wasije na matokeo yao mfukoni, watayaacha pale. Mimi nawatahadharisha kabisa kwamba siku ya kesho ni kuna special package ambayo tumewaandalia na ni surprise kubwa ambayo tutaifanya siku ya kesho. Na bahati nzuri ni muda rafiki, wasilete kisingizio chochote. Na kilichofanya wao wasafiri siku ya leo watajua wao. Wasije wakasema kwamba wamefika hapa wanafatiki si nini, hapana. Kwa sababu walipewa muda tu wa kujiandaa na kusafiri. Kwa hiyo waje wakijua kabisa kwamba Kagera hii ni Kagera mpya, the return of the Kagera Sugar.
Ratiba kwenu nyinyi mnaionaje, ikoje kwa upande wenu?
Ratiba ni rafiki sana.
Kwa safari hii.
Yeah, ratiba ni rafiki sana, rafiki kabisa. Yani tulisheki tu mwanzoni pale kwa sababu mechi ya kwanza tulicheza na Mashujaa, Tukapoteza na tukalazimika kusafiri tena umbali mrefu mpaka Ihefu tukapoteza tena. Lakini kwa sasa hivi naona bodi ya ligi wanajitahidi sana kubalance. Ratiba ni rafiki sana.
Na nadhani kilichochangia kudondosha alama michezo ya mwanzoni, ratiba inaweza kuwa pia ni sababu mojawapo.
Yeah, ratiba ilibana sana, ilibana sana. Ratiba mwanzoni ya Mashujaa ilikuwa rafiki kwetu sisi, lakini kutoka Mashujaa kwenda kucheza na Ihefu ndio tulibana, kwa sababu tulifika usiku wa tarehe hiyo ambayo inabidi tucheze. Tulilala, wachezaji walipumzika masaa machache sana kuelekea mechi, na ndio maana tukapoteza goli moja. Lakini kama tungeweza kubana ratiba vizuri, tusingeweza kupoteza mechi mfululizo.
Wote wanatamani kusikia na kuona ligi imesimama kwa muda kupisha ratiba ya CAF na kwenda kurejea. Kagera inarejeaje?
Ni Kagera mpya. Watu watarajie Kagera mpya. Hatutaki kuzungumza sana mambo ya kiufundi, lakini ni Kagera mpya kwa sababu mimi mwenyewe pia nimekuwa sehemu ya kushuhudia nini ambacho kimeandaliwa. Ni kweli kocha wetu ambaye tulimkaimu kwa kipindi kile ambacho Maxime kaondoka amefanya kazi kweli kweli. Na sample tu ambayo tumeionyesha niseme ni kama tu tulikuwa test mitambo Dar City. Na bahati mbaya zaidi anayekuja naye pia anatokea huko huko. Kwa ni Dar City, Dar Young Africa.
Wa Dar es Salaam.
Kazi wanayo siku ya kesho.
Dar City walikutana na kitu gani? Mimi tuambie, maana ulivyosema
Tuliwapiga 4, kipigo cha 4 bila. Kwa hiyo aidha sasa tutachagua package ipi ambayo inawafaa hao wengine ambao ni Dar Young Africa.
sasa kakaangu Hamisi, wao ukisema wana package ya 4 na wenyewe wana package ya 5.
Walimfunga nani? Housing si timu gani ile hata sijui inashiriki daraja la ngapi, lakini sisi tuna bato na timu za Dar es Salaam. Huyu Dar City goli 4 bila, huyu Dar Young Africa. Tutajua kesho tunampa package ya goli ngapi.
Kwa hiyo kesho mashabiki wa Kagera wasogee pale Kaitaba.
Wafike kwa wingi. Mageti wazi saa 6 kamili waje. Viingilio ni 10,000 kwa shilingi 5,000. Washatangaza katibu wa KRFA na mageti yatakuwa wazi saa 6, asije mtu akasingizia. Lakini ni watahadharishe, hii mechi sio ya kukaa nyumbani. Usije ukapasua TV. Usije ukapasua TV, sio mechi ya kukaa nyumbani. Fika Kaitaba ushuhudie mbungi safi kabisa kwa kikiambatana na kipigo cha mgeni.
Bwana Hamisi, asante sana.
Shukrani sana.